Kama utakumbuka, mara ya mwisho tulipokuja hapa tulipata fursa ya kuzunguka ndani kote huko, lakini pia tulipata fursa ya kupanda juu, na mkandarasi wetu pamoja na mshauri elekezi kwa wakati ule wakatueleza hatua ambazo zimefikiwa. Lakini leo ninayo furaha kwa mshauri elekezi kutueleza kwamba sasa ujenzi wetu kwa asilimia 88. Kwa kweli hili ni jambo la kutia moyo, na sasa na mimi naanza kupata ile hamu ya kuona kwamba ili jengo ikifika Disemba litakuwa limekamilika. Nimefurahishwa sana kuona kazi inaendelea usiku na mchana, na mimi namshukuru Mungu leo kuweza kutimiza ile ahadi yangu, na nimefurahi kuona kwamba kazi inaendelea vizuri. Kimshauri elekezi ametuonesha maeneo ambayo wameanza decoration hizi ambazo kwa kweli zinaanza kutupa moyo kuona kwamba kazi hii inaendelea kukamilika vizuri. Maelekezo yangu kwa mkandarasi, spirit yetu ni ile ile. Tuhakikishe jengo letu hili tunalimaliza kwa wakati, lakini na kwa kiwango ambacho kinakubalika. Na mimi naelewa kazi nzuri ambayo inafanywa na wenzetu wa ZBA. Kwa kweli kila tunapokwenda wanatushauri vizuri, lakini wanatupa maelezo mazuri. Ni imani yetu kwamba maelezo hayo yataendana na thamani, lakini na kazi ambayo inafanywa na mkandarasi wetu. Niendelee kumpa moyo mkandarasi kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inasimamia kwa karibu na kuona changamoto zile ambazo zinajitokeza zinakamilika, ili jengo letu hili tuweze kulikamilisha kwa muda ambao tumekusudia. Na mimi niliahidi kwamba jengo hili tutakuja kuliwekea jiwe la msingi kabla ya mwezi wa Disemba. Na nataka niseme tena, azma hii iko pale pale. Sisemi lini, lakini kutoka leo inawezekana ndani ya kipindi kifupi, Mheshimiwa Waziri, jengo hili tukaja tukaweka jiwe la msingi.